Hii ni Nguruka TV nami ni Msagati Julius. Viongozi wa madhehebu ya dini nchini wametakiwa kuyageukia makundi yasiyojiweza ikiwemo watoto wanaotakiwa kuanza masomo yao ambao wameshindwa kufanya hivyo kwa kukosa mahitaji maalum. Kanisa la Uzima Pentecost Tanzania kwa kutambua umuhimu huo umeandaa zoezi maalum la kufanikisha upatikanaji wa vifaa vya shule kwa wanafunzi 500 wanaotoka katika familia zisizojiweza.
Wakati natembea tembea ninakuta watoto wengi mitaani hawaendi shule, na pia unapozungumza naye mtoto anaweza kukuambia nimekosa kwenda shule maana sina kalamu, nimekosa kwenda shule kwa sababu sina daftari. Kwa sababu hii nikapata mzigo mzito wa kuweza kufanya hivyo, kwa sababu hata yule basi ambaye anasema hana kalamu najua ataenda, hana daftari najua ataenda shule. Sasa wanafunzi wasome kwa bidii. Huko tunakoelekea, wazazi wetu walikuwa na mashamba, lakini tunakoelekea hakuna shamba la kupewa. Shamba utakalopewa ni kalamu. Kamata kalamu, shika elimu, usiache aende zake. Ng'ang'ania kalamu ile. Ukishafaulu kwenda form 1, ukafaulu kwenda form 5, ukafaulu kwenda chuo, hiyo ndio itakuja kuwa kalamu yako.
Kwa hiyo kwa upande wetu tunakiri kwamba watoto maskini wameguswa na jamii kwa ujumla imeguswa, na ndio maana hata kuna wazazi wachache ambao wamekuja pia kuomba wapewe madaftari kwa ajili ya watoto wao ambao hawakuweza kufika leo kanisani. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa ajili ya zoezi hili na tunaomba kwamba liwe endelevu. Niliomba kipekee kwamba ikiwezekana kila mwaka, mchungaji kiongozi, tunakuomba sana kwamba zoezi hili liwe endelevu. Lakini pia limetuachia somo kama kata na kama serikali kwamba tunapaswa kujiongeza hata kama ni kwa kuchangisha, lakini tuhakikishe kwamba tunawasaidia jamii kwa swala hili.
Lengo letu tulikusudia kuhakikisha kwamba wale watoto ambao hawapati mahitaji yao hasa madaftari na kalamu wakati wa kufungua shule, tumeamua kuwa sehemu ya kuwasaidia ili wasikose masomo. Lakini pia tuliangalia, tunaona kwamba ukatili inafanyika sana kwa watoto wa kike na wa kiume hasa kipindi hiki. Kwa hiyo sisi tumeamua kama kanisa kwamba tutoe sadaka zetu kuhakikisha kwamba tunanusuru wale familia na wale watoto ili wapate kwenda shuleni. Lakini pia niseme jambo fulani kwamba kwenye kanisa tunasema kwamba ni taasisi kubwa ambayo tuna vikundi vya kina mama, tuna vikundi vya vijana, tuna vikundi mbalimbali, wala vikundi vya wazee. Kwa hivyo vikundi vyote inafanya kazi kuhakikisha kwamba inawasaidia watoto, inainua watoto. Lakini pia niendelee kuhimiza kwamba katika vikundi hivi wawe na mfuko wa mtoto kama vikundi vingine vinavyokuwa na mfuko wa jamii. Inapendeza pia kuwa na mfuko wa watoto ili kusudi kwamba wasaidike wale watoto ambao katika mazingira hatarishi.
Nashukuru Mungu sana maana mchungaji ametusaidia, ametoa sehemu pakubwa sana. Maana nilikuwa nawaza nitaanzaje kwenda shuleni sina madaftari, lakini yeye ametutia moyo tunaweza kusoma. Nawaambia wenzangu waendelee kujitia moyo, wasikate tamaa, tusome, tuepuke ndoto za utotoni na tuweze kuendelea ili baadaye tuweze kutimiza ndoto zetu.
Shukuru mchungaji kwa sababu ametununulia madaftari. Ametutia moyo kwa sababu nilikuwa nakata tamaa nisiende tena shule kwa sababu sina madaftari, lakini ametia moyo tuende shuleni. Ametia moyo kwa sababu ametununulia madaftari.
Hii ni Nguruka TV, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.